Na kitu kinachowaumiza vijana wengi si watu wanasema nini, ni wazazi wao wanasema nini. Vijana wengi wanaumia na hiyo. Waweza kuwa utakufanya jambo, mzazi wako ndio kupinga, mzazi wako ndio kusema, wewe waweza wapi kufanya jambo hili? Ulikuwa na lini uwezo huu? Yaani yeye badala ya kupatia moyo ndio kuvunja moyo. Na siku zote nyoka wa mbali hawezi kukudona. Nyoka yuko mbali akudone hawezi. Yule ulikuwa naye karibu ndo anakudona, si ndio? Sasa kijana anaweza kuwa amechukua maamuzi ya kufanya jambo, mzazi yompinga. Bali yafikia wakati waona kabisa maamuzi yako ni sahihi, na mzazi akwambia kwamba ukifanya hivyo hauna radhi zangu. Unazidi kuumia, nifanye nini mimi? Na kupatia suluhisho moja. Tusikizane kwa makini. Suluhisho ni kuwa kwanza, jua chochote atakachokuamrisha mzazi ama kukataza mzazi inaletwa na lengo kuwa yeye yokupenda. Kwanza jua yokupenda. Pili, jua mapenzi yake haisababishi anachokuamrisha kiwe ni kizuri na anachokukataza kiwe ni kibaya. Haisababishi. Mapenzi yatabakia pale pale, na uweza akakuamrisha kibaya au kukataza kizuri. Yawezekana kwa sababu ni binadamu. Allah peke yake akuamrisha ni nzuri, akukataza ni mbaya. Allah peke yake. Lakini binadamu yawezekana kinyume chake. Jambo la tatu, wewe kabla ya kuchukua maamuzi lazima angalia unachokifanya kina faida gani na unachokiacha kina hasara. Kisha heshimu maamuzi yako. Usikubali mtu akubadilishie maamuzi. Ikiwa yeye hajaona faida ya kile unachokifanya leo, kesho atakuja ku appreciate, akwambie kweli ulifanya sawa. Ikiwa yeye hajaona madhara ya kile ulichokiacha leo, kesho lazima ataona. Si lazima aone sasa. Kila mmoja ana muda wake wa kuelewa, kila mmoja ana muda wake wa kutambua. Heshimu maamuzi yako, songa mbele. Mheshimu mzazi wako, lakini pia maamuzi yako yapatie thamani, ili uwe ni mtu unaweza kujiamulia. Usibakie tu kama uchafu ndani ya bahari. Mapovu yakija, mawimbi yakija, itapelekwa kulia, ipelekwe kushoto, ipelekwe mbele, irudishwe nyuma. Focus to your goals. Wewe angalia malengo yako. Ikiwa ushajua faida ni hii, sema utakavyosema, muheshimu mzazi wako, lakini bakia na msimamo vile vile, hivi ndo hivi, sibadiliki mimi. Na utaishi kwa amani na utapata mwelekeo.
MBTV, dira ya maisha yako.